Hii ni picha
Safi kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo ya kutosha kabisa yani.
ambayo imekuwa ikizagaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakizungumza mengi sana.
Furaha yako imechagizwa na nini hii leo?
Unajua, wiki moja iliyopita kulikuwa na story ya ile story ya Maulid Kitenge kurudi Wasafi pamoja na Gerard Mhando ambaye alikuwa mtangazaji wa EFM ameenda Wasafi.
Kwa kweli Dube Mpumelelo, anaitwa Prince Mpumelelo Dube, yule jamani hatari, yule ni mwamba. Unajua AZAM sasa hivi tuna kikosi kipana. Umeona tunaweza tukaanza na yoyote yule na akatuletea matokeo kama ulivyoona kipindi cha kwanza. Umeona tumeanza na wale pale akina Lusajo hawa, akina Mbombo, akina Sopu, tukatia goli la kwanza.
Sasa kulikuwa na kama beef fulani ya Majizo pamoja na Diamond Platnumz.
Lakini vikizo zilikuwa nyingi, umeona pale tumepata penalty wametunyima.
Majizo tunafahamu ni mmiliki wa EFM, lakini Diamond Platnumz ni mmiliki wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM.
Tukasema sio hoja, sisi tunamaliza game dakika 90, dakika 90, umeona. Lakini sasa kuja kuingia nani Dube ndo akaja kumaliza kila kitu. Unajua yule anakufunga engo yoyote ile.
Sasa alimchukua watangazaji wawili, lakini kulikuwa na Majizo pamoja na Oscar moja matata sana ambayo alienda
Katokea pembeni huko anakuja kumalizia, anafunga goli, tunamaliza dakika 90. Tumefurahi sana wana AZAM yani.
Wewe ni kweli ni shabiki wa AZAM,
mjini sana pamoja na kuingia
Kindakindaki.
sio labda uende ikawa umevaa tu jezi ya AZAM?
akaenda kumchukua Masanja ambaye alikuwa Wasafi, akamchukua akampeleka kwake ambaye ni kwake ambapo ni EFM.
Hapana, nahisi kwa ushahidi zaidi unaweza kuangalia hata picha zangu hapa zote yani. Tangu nikiwa mdogo mimi navaga jezi za AZAM, umeona. Mimi ni shabiki kabisa, unaona hii?
Sasa hii kuna picha ambayo unaiona hiyo ya Diamond Platnumz na Oscar Oscar pikipiki, lakini Majizo akiwa na gari.
Hii ni jezi ya AZAM hii kama unaona hii. Kwa hiyo mimi ni mshabiki kabisa wa AZAM yani. Mimi ni mshabiki kabisa kindakindaki wa AZAM yani, toka nikiwa mdogo yani.
Ile clip ya Majizo alikuwa ameendesha pikipiki hiyo hiyo ambayo
Unadhani leo SIMBA eneo gani mliweza kuwatawala?
SIMBA kwanza tumewatawala pale katikati pale.
unaiona hapo, lakini kwenye ile clip kuna picha, kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz ameonekana yuko kwenye gari kama ambavyo unamuona hapo Majizo amevaa kanzu na nini hivyo.
Unajua pale katikati si ndio wakati tunakunywea chai, chakula nini, kwa sababu kuna Ankamiko pale, kuna Isa Ndara, kuna Sospeter Bajana. Wale majamani mafundi hatari, hamna viungo wa kuamudu wale pale. Ndio maana hata kama kwenye mechi ya Yanga, hata kama wakitushinda lakini utaona tumewamiliki.
Sasa hii ni picha ambayo imesambaa sana.
Umeona possession ile lazima tuwazidi kwa sababu sisi pale katikati tuko imara.
Sasa watu wanajiuliza kwamba je, ni picha halisia ambayo labda Diamond Platnumz amechukua pikipiki ile ile, kwa sababu kuna taarifa zingine kwamba kuna mtangazaji mwingine ambaye ambaye inasemekana kama sio Oscar Oscar basi ni Bidazan, ambao pia wameacha
Kwa hiyo SIMBA tunawazidia pale kwenye katikati pale tuna press, alafu huku pembeni tuko vizuri sana. Hata leo kuna jamaa mmoja hajaingia tungewapiga nyingi, anaitwa Kipe Junior. Kipe Junior anawakimbizaga yule, anawapimaga umri. Akina Onyango huko anamshika mashati hivi katikati. Mamba
Imeonekana SIMBA msimu huu AZAM inamsumbua kweli kweli.
kazi kule EFM. So ni picha ambayo inasambaa sana, watu wanajiuliza kwamba ni kweli ile pikipiki amechukua Diamond Platnumz ama vipi?
Tumeona mchezo wa kwanza wa ligi Prince Dube Mpumelelo anaifunga SIMBA goli moja. Aishi Manula anaenda kushoto, mpira unapita kulia.
Hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini yamebaki masaa machache tu kutangazwa kwa huyo mtu watatu ambaye amechukuliwa na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa EFM.
SIMBA Manula anaenda Marikiti, huyu anaenda sokoni. Leo SIMBA yale yanajirudia 2-1, yule yule Prince Dube Mpumelelo. Unadhani ubora wa hii leo SIMBA inachagizwa na ubora wa Prince Dube?
Tusubiri tuone ni nani ambaye atakuwa amejiunga na Wasafi kati ya Bidazan pamoja na Oscar Oscar.
Ya, unajua Dube anazifunga timu kubwa kubwa kama SIMBA, umeona, lakini Yanga zote anazifunga, lakini SIMBA anamuonea zaidi kwa sababu gani?
Tufahamu kwamba tayari Majizo ameweza kuwaaga wawili hao, yani Oscar Oscar pamoja na Bidazan, amethibitisha kwamba wameacha kazi EFM.
Kwa sababu tulikuwa tunacheza na SIMBA, kwa hiyo tunatawala sana mpira. Kwa hiyo Dube anakuwa yuko free kuchezea mpira. Sasa Dube kushamwacha nafasi mbili tatu anakuadhibu tu, anakufunga. Lakini Dube alisikitika sana baada ya kumkosa nani Aishi Manula, kwa sababu ndo anamtamani sana. Na ndio maana tukamwanzisha benchi kwa sababu wiki nzima analalamika, anasema kwa nini hawajamwanzisha yule mshikaji? Ndio maana wamemwanzisha kipindi cha pili.
Idris Mbombo ametolewa, ilionekana kama vile hakuridhika baada ya kutolewa kuingia Prince Dube. Unadhani Mbombo alikuwa sahihi?
Ya, kwa sababu Mbombo unajua mchezo alikuwa na utamani sana. Alikuwa anatamani wale hawaue dakika za mwanzo kabisa yani. Kwa hiyo kutolewa wakati bado anawatamani aliumia sana. Hakuumia kwamba labda pengine Dube ni mdogo kuliko yeye. Hapana, aliumia tu kwa sababu nilikuwa nawataka lakini nimetoka nimeumia. Umeona yule jamaa akaumia pale. Ndio maana amefanyiwa sababu. Ndio maana alikuwa anaumia anasema ba nimetoka sijawafunga. Ya, ndio kilichokuwa kinamuuma zaidi.
Mmeingia fainali. Anayefuata hivi sasa hamumjui, Singida ama Yanga African. Unadhani wewe unatamani nani kati ya hao wawili aingie?
Yeyote atakayekuja sisi tuko tayari kupambana naye kwa sababu Yanga sisi ndio tuna password naye. Sisi ndio tunafungua Yanga, sisi ndio tunajua Yanga tunamfungaje. Unajua Yanga wanamkoseka kidogo tu. Sasa sisi ndio tuna password ya Yanga. Kwa hiyo Yanga akija tutafurahi zaidi. Singida akatusumbua kule Zanzibar na yeye pia tuna kisasi naye. Kwa hiyo atakayepita sisi tuko tayari kupambana naye na tuna hapo namtamani Yanga sababu nikimfunga Singida atasema nimemuonea.
Wewe unamtamani nani labda? Kwa kikosi tu cha Yanga kilivyokuwa kipana, unadhani utamweza?
Yanga namuweza kabisa na mudu. Sisi ndio tuna password ya Yanga. Yeah.
Shukrani bwana.
Asante sana.